Yesu apewe sifa. Amen. Namshukuru Mungu sana kwamba ameweza kunipa nafasi hii tuweze kushirikiana pamoja kuhusu neno hili ambalo tumepewa. Actually ni maneno mawili, kuna la Waebrania 4:11, 12, alafu tena kuna Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 18. Kwa hiyo yote mawili tunapaswa kuyaangalia. Basi pia naendelea tu kumsihi Bwana kwamba anipe yale ambayo anataka niweze kuyasema. Namshukuru, nawashukuru pia, nashukuru uongozi ambao umenipa nafasi hii ya kuweza kusimama mbele yenu. Neno la Waebrania 4:12 linasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Upande wa Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namsihi Bwana kwa vile anaonekana yote ingekuwa ni sehemu mbili tofauti nilivyoisoma mwanzo, lakini baadaye nikashuhudiwa kwamba neno la Mungu likiongozwa kupitia Roho Mtakatifu linaleta mtu kufahamu baadaye umuhimu na wa nguvu ambao ipo kwenye msalaba, na hasa tukizingatia ni kipindi hiki cha Kwaresima. Kwa hiyo ninasema kwamba samahani, kuhusu neno la Mungu limeelezwa na Mtume Paulo kwenye hicho kitabu cha Waebrania. Ni tafsiri mbalimbali nilizopitia. Kiswahili kinakuwa hakina kile ambayo Kiingereza kinakuwa nacho. Kwa hiyo lakini nitasema tu kwamba neno hili ambalo tunalijua neno la Mungu kwamba li hai, linaishi, neno linaishi, na sio tu kwamba linaishi, lina nguvu. Kwa Kiingereza anasema it is living and active. Living and active. Aliko tu kwamba linaishi limekaakaa, hapana, linafanya kazi. Na kwa vile linakuwa hai, linabadilika badilika. Kwetu tunajua kwamba kama ni ukizungumza mnyama alikuwa mdogo, nakuwa anabadilika katika stage mbalimbali. Neno kwetu linaishi likitusaidia kwenye hatua mbalimbali za maisha ya mtu. Neno hilo hilo ukisoma leo na kesho ukasoma, lakini ukiwa kwenye hali mbalimbali, tuseme ulipokuwa mgonjwa ukasoma neno fulani ambao kwa kupigwa kwake tumepona, kwenye Isaya 53, unasikia kuling'ang'ania kwamba Mungu sasa hapo ni wewe ulisema, basi naomba huo uponyaji uonekane. Na hilo hilo ukisoma, kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake pale msalabani tumeponywa kutokana na dhambi. Kwa hiyo unaona linakuwa na sehemu mbalimbali, linaleta nguvu katika, linaonyesha nguvu katika maeneo mbalimbali. Tena kwa nyakati hizo ambazo Mungu anajua unapitia. Kwa hiyo nakupa hilo neno kwa kusudi kabisa kwamba liweze kunisaidia, liweze kukusaidia. Ukilijua neno maishani litakuepusha pia na mafundisho mengi ambayo ni mpotofu, hasa nyakati hizi, hasa unapokuja kujaribiwa na ndugu na marafiki kwamba wewe hapa hili neno maana yake ni hili.
Lakini wewe ukiwa umejengwa kwenye neno na umejua neno kama ambavyo tumepewa kwenye Wakolosai 3:16. Hebu tusome hiyo Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Aliyepata Kolosai 3:16, karibu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Neno likae kwa wingi. Neno hilo likae kwa wingi. Kwa nini? Kuna sababu. Maana tunalihitaji katika maisha yetu. Ni neno la Mungu ambalo lipo ndani yetu, ambalo Roho Mtakatifu analitumia ili likusaidie wakati ule ambao unapohitaji. Neno hili lina uweza wa kugeuza maisha ya mtu. Mtu alikuwa mlevi, akisikia neno la Mungu hili ambalo sasa hivi tumeambiwa, neno ambalo lina nguvu, neno ambalo linafananishwa na upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Tena sio hivyo tu, tena jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kama mtu alikuwa ni mlevi, neno likiingia ndani yake linapita kugawanya, yani na mawazo, hata ikiwa anaona kwamba mbona hapa nahitaji hii, nimefanya dhambi, nahitaji kutubu, nimrudie Mungu. Of course, wakati mwingine kuna roho ya woga na wasiwasi, itakuwaje marafiki zangu na nini, lakini neno likiwa hapo, kwa vile ni linachoma, linagawanya, linaenda kukata katika mawazo hayo, nikionyesha kwamba Mungu akubariki sana, maana kulikuwa na jua, nilikuwa inanishinda kusoma sawa sawa. Kwa hiyo neno, nilikuwa natoa mfano huyu kama ni mtu alikuwa mlevi, linaleta neno hilo linatosha hapa, asante, inatosha hapo hapo. Kwa hiyo neno, mtu anaona kabisa nastahili kuamua sasa hivi, anaona kabisa linamsukuma ndani, kunakuwa na sehemu mbili, niamue nisiamue. Lakini neno kwa vile lina nguvu, neno linagawanya hilo nafsi, linajua mawazo, linajua hata nia iliyopo ndani yake, ya kwamba hapa kuchelewesha ni adui, kwamba wewe hapa unapo kutokuamua ni adui. Kwa hiyo hapo hapo neno linamsaidia kuamua sasa naenda mbele, na akiwa anaenda mbele, kwa vile limegawanya nafsi iliyokuwa anataka kumzuia na roho ambayo Roho Mtakatifu anatumia kwamba aamue kwenda mbele, aende kuokoka. Kwa hiyo neno hili lina uwezo wa kugeuza maisha ya mtu, lina ukali ukatao kuliko upanga ukatao kuwili, la choma, linagawanya nafsi na roho, na hata anasema na viungo na mafuta. Tunajiuliza kwa namna gani eh? Mpaka linagawanya kwa namna gani hivyo? Ni hivi, kwa vile linapenya ndani ya mtu, sio katika mwili. Tunazungumza katika hali ya kiroho, tunazungumza pale ambapo nafsi na roho zinakuwa katika nia ya kuamua kwamba je, ni nipi? Ni roho itakaomzidi nafsi au nafsi itakaozidi roho? Kwa hiyo hapo ndio ambapo neno sasa likipenya, unakuta mtu anafikia uamuzi ambao unatakiwa aufanye, ambao Mungu ana makusudi na anania kwamba huyu mtu leo hii ninamtaka aamue kunifuata. Kwa hiyo katika hilo linaleta toba kwanza, maana lilipogawanya linadhihirisha kwamba ili uweze kujua inabidi uangalie juu ya dhambi zilizopo ndani yangu, ndani yako. Kwa hiyo neno linamwonyesha dhambi kwamba hizi na hizi sio sawa. Kwa hiyo anapoona hivyo, hata ikiwa nafsi inasema nang'ang'ania, Lakini kwa vile Roho Mtakatifu ameingilia kati, kwa hiyo atafika mahali ambapo sasa anakaa anasema, narudi, narudi kama yule mwana mpotevu, narudi kwa baba yangu. Kwa hiyo anafikia mahali pa kutubu, na katika kutubu anaona kwamba sasa neno hilo linamsaidia kusogea mbele na kuamua na kumrudia Bwana. Tena linasema kwa vile liko hai, linatenganisha ukweli na uongo kwa uwazi kabisa katika maisha yetu. Neno hili ambalo li hai linatenganisha ukweli na uongo katika maisha yetu, hasa tukiwa katika tatizo fulani. Nitumie katika tatizo la mabishano. Mabishano yanaweza kuwa katika neno la Mungu kama ambalo alipokuwa anasema huyu kwa ajili ya kuona kwamba mambo ya pombe, watu wanabisha sana kwamba kunywa hapajaandikwa popote kwamba ni dhambi, hakuna. Kwa hiyo sasa katika maisha, mabishano kama hayo, neno la Mungu linaingilia kati kutenga ukweli na uongo. Maana ukimwambia sasa huyu ambaye anang'ang'ania kwamba kunywa pombe sio dhambi, kumbe ni shetani tu anatumia liwe kama uongo. Kwa uamuzi sawasawa, ni neno la Mungu ndio linaloingilia kati kusema kwamba Biblia inasema kila atakaye kunywa anakosa, maana pombe inampeleka mtu kwenye kutenda dhambi. Kwa hiyo sio kwamba ni direct, lakini inampeleka mtu kwenye kutenda dhambi. Kwa hiyo hapo linasema linaondoa tatizo la mabishano kwa vile linaweka wazi ukweli na uongo. Tukisoma pia katika Yeremia linasema kwamba inalinganishwa, ni kama neno la Mungu ni kama nyundo inayopasua na kuweza na kuweka wazi siri za moyoni ili mtu asaidike asiendelee kupotea. Kwa hiyo zinaweka wazi siri za moyoni. Moyo wenye imeandikwa, natumai itakuwa ni kwenye Yeremia pia, ambapo anasema moyo wa mtu umejaa mambo ya kuogopesha. Moyo wa mtu umejaa mambo ya kuogopesha, kwa vile anasema nani aweza kuutambua moyo? Wakati mwingine mimi mwenyewe au mwingine sio rahisi sana atambue yale yanayopita kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo katika moyo unakuta basi neno likiingia linaenda kuondoa yale ambayo yalikuwa yanaleta shida katika kumfanya huyu mtu aweze kuamua. Ndio maana anasema linaponda, linaponda kama nyundo inayoponda mawe. Labda tu kwa kifupi tunaweza kuangalia katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa pili, Matendo ya Mitume mlango wa pili na mstari wa 37. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 37 mpaka 41. Nitasoma katika jina la Yesu. Hapa kwa maana ni sehemu kubwa. Matendo ya Mitume mlango wa pili ni Petro aliposimama baada ya kujazwa Roho Mtakatifu akawahubiria wale ambao walikuwepo Yerusalemu wa makabila mbalimbali, wa lugha mbalimbali, akiwaeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyosulubiwa, na akawa anawaeleza kwamba wanahitaji kutubu na kuamua. Basi nasoma 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wale watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana Kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu 3,000. Kwa hiyo hapa watu walimsikia Petro akihubiri, walichomwa mioyo yao wakaokoka. Katika hiyo Yeremia ambapo nilisema neno pia linaonyeshwa kama moto, sio tu kama nyundo, ni kama moto. Hawa watu walichomwa katika mioyo yao na wakafika kusema tunataka kufanya kitu. Ndio maana wakaambia tubuni basi muokoke. Tena Waefeso, katika Waefeso 6:17b. Hebu tusome kwenye Waefeso 17b. Waefeso 17b. Waefeso 6:17b.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Asante. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga. Na hapa ni katika eneo ambalo tulikuwa tunaambiwa kuhusu silaha. Vaeni silaha zote ili tuweze kushinda nguvu za yule mwovu. Kwa hiyo hapa linaonyesha kwamba ni upanga wa Roho ambao unatusaidia kumshinda adui wetu Shetani pamoja na falme zake pamoja na mapepo na yote yale. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni silaha. Kwa hiyo kwa sisi sote tuliookoka linapaswa lituongoze katika kutambua tu dhambi, pia mtu anavyofanya yaliyo moyoni, na hivyo kuleta toba ya kweli na kumrudia Bwana. Sasa katika ufuasi wetu Mungu anasema nasi kwamba kupitia hili neno tunahitaji kufikia mahali pa kuelewa kwamba tunahitaji kukaa katika neno la Mungu kila wakati. Yaani sio tu kama hapa tunapokaa kufundishana, lakini pia kila mtu binafsi soma neno, kaa kwenye neno, ili katika hilo neno Roho Mtakatifu apate namna ya kuja kukusaidia. Maana ikiwa huna neno, Roho Mtakatifu atapata wapi kukuelekeza? Maana kama kuna kitu ambacho moyoni au katika maisha yanakusumbua, unaweza kusikia Roho Mtakatifu akikwambia soma neno fulani, na ukisoma unaona kwamba ni jibu ya kile ambacho ulikuwa unahitaji kupitia neno. Kwa hiyo neno lina nguvu, lina ukali ukatao kuwili, tumeona, na kiasi cha kumuongoza mtu hata kufikia kwenye toba. Na ukipata kufika kwenye toba, basi unahitaji hatua nyingine tena ya kufanya nini? Ya kujaza moyo wako na moyo wangu hilo neno ambalo litakusaidia sio tu mara moja, bali maisha yote. Sasa nikawa katika kwa kweli nilipokuwa na msii Bwana, nikaonekana kwamba tukifika hapa tunahitaji pia kuona nguvu ya Mungu katika msalaba. Yaani maana neno sio tu peke yake, neno zaidi linatupeleka pale msalabani. Kuna nguvu ambayo ipo pale msalabani. Maana hapa naposema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno tumeona kwamba lina nguvu, li hai, tena linaukata kwenye maisha yetu, likitugawanya, ikigawanya nafsi na roho. Lakini bado tunahitaji kuishi hapa ulimwenguni tukitegemea nguvu ya msalaba. Manake nini? Nguvu ya msalaba ni nini ambayo inatupa hiyo nguvu? Neno la msalaba, maana hapo nasema kwa wengine ni upuuzi tu. Kwa nini wanaona ni upuuzi? Wanaona ni upuuzi kwa vile lilikuwa linahusishwa tangu mwanzo na laana, kwamba msalaba, kila anayeangikwa msalabani ni kwamba huyo amelaaniwa. Kwa hiyo wanaona hamna sababu. Kwa hiyo tena anaona basi ni upuuzi.
Lakini sisi hatuoni hivyo, tunaona ni nguvu ya Mungu kwetu. Kwa vile sisi tunaokolewa bila kuwa na nguvu ya msalaba hatutaendelea kwenye wokovu. Nguvu ya msalaba maanake nini? Tunapaswa kutambua ni nini kilichofanyika pale msalabani. Pale kwenye msalaba ndipo ambapo tunakutana na neno hili la kwamba Mungu alitupenda sana kiasi cha kumtuma Yesu Kristo afe msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Kwa vile katika kusulubiwa pale msalabani tunaona damu yake ilipomwagika tulipata kusafishwa dhambi zetu, tukapata msamaha, tukapata ondoleo la dhambi, tukapatanishwa tena na Mungu wetu. Kwa hiyo tusiwe watumwa wa dhambi tena. Kwa maneno mengine, Yesu alivaa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mungu alihukumu hiyo dhambi katika mwili wa Yesu pale msalabani. Bila msalaba, nguvu ya kushinda dhambi ingetoka wapi? Bila msalaba, nguvu ya kushinda dhambi ingetoka wapi? Kwa hiyo hapa pia tunaona Yesu alipokufa msalabani alilipa gharama ili tupate kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Sisi sote tunapomwamini tunahesabiwa haki na hata tukaitwa wana wa Mungu. Hata tunaposimama mbele zake tunasimama kama wana wa Mungu. Tena kupitia msalaba laana ya Torati iliondoka. Tukisoma Wagalatia 3:13, naomba tusome Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Amen. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba tumeondolewa katika laana ya Torati kwa kuwa Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani amechukua laana ya Torati. Na nasema kwamba hiyo laana ambayo ningeibeba mimi, Yesu ameiondoa kwa kufa kwake msalabani na kwa kufufuka baadaye. Na tena Yesu alipokufa msalabani, kuna faida nyingine ambayo tunapaswa kuiangalia. Ni faida ile ambapo alipokufa msalabani pazia la hekalu lilipasuka. Pale alipokufa pazia la hekalu likapasuka. Maanake nini? Ili sisi tupate kibali cha kupeleka maombi yetu moja kwa moja kwa Mungu wetu. Tunajua kwamba palikuwepo kwenye kabla ya tuseme kwenye Injili, kwenye Agano la Kale kulikuwa na hayo maeneo yote, kulikuwa na eneo la nje, eneo la katikati, kwenye alafu baadaye kulikuwa na pale ambapo wanaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo ni kuhani tu aliingia mara moja kwa mwaka akipeleka maombi na kwa ajili ya dhambi ya dhambi zetu, dhambi za watu wakati ule. Sasa wakati huu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, pazia lilipasuka. Ili linaonyesha kwamba umgawanyo uliokuwepo wa kuhani peke yake kwenda mbele za Mungu iliondoka. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tunaweza kwenda moja kwa moja na maombi yetu mbele za Mungu kupitia kuhani wetu ambao sasa ni Yesu Kristo mwenyewe. Msalaba pia ulifuta mashtaka. Wakolosai 2, tukiangalia Wakolosai 2:14 mpaka 15. Wakolosai 2, Wakolosai 2:14 mpaka 15. Tukisoma hapo Wakolosai 2:14 mpaka 15 inasema hivi. Lau nianzie 13. Anasema, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo hapo pia tunaona hati ya mashtaka ilifutwa kwa kifo chake Yesu pale msalabani. Na kupitia kifo chake Mungu ambaye katika Yesu Kristo pale msalabani amechukua, kwa kupigwa kwake amechukua huzuni zetu, amechukua masikitiko yetu ambayo ipo kwenye Isaya 53 mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4. Tunapenda sana kutumia hilo neno la Isaya 53 na mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4 anasema hivi: hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo hapa tunaona kifo cha Yesu kilichotabiriwa tangu wakati wa Isaya kinaonyesha jinsi kwamba alivyopitia mateso kwa ajili yetu. Tunapopita kwenye hali ngumu ya masikitiko na huzuni, tukikumbuka kwamba yeye alishachukua kwenye msalaba, tunatiwa nguvu za kuendelea mbele. Inakuwa ni nguvu katika maisha yetu ya ufuasi ya Ukristo wetu. Pia sio hivyo tu kwamba kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, alituchukulia maovu yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kumbe pia tumepata amani kupitia Yesu Kristo, kufa kwake msalabani. Amani katika maisha yetu, amani katika shughuli zetu, katika yale ambayo tunapitia, iwe ni katika kule kazini, tukiwa majumbani, tukisoma hili neno tunakumbushwa kwamba amani ya kweli inapatikana kwa Yesu ambaye alichukua hayo yote, huzuni na masikitiko yetu pale msalabani. Na tena tunaona kwamba msalaba ulivunja nguvu ya mauti. Tukisoma pia Waibrania 2:14. Waibrania 2:14. Msalaba ulivunja nguvu ya mauti. Waibrania mlango wa 2:14. Atakayekuwa amepata anaweza kusoma. Waibrania mlango wa 2:14.
Basi kwa kuwa Wakristo walishiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yale hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amen. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba alivunja nguvu ya mauti ni katika msalaba. Hatuhitaji kuogopa mauti kwa vile Mungu Yesu Kristo alivunja hiyo nguvu ya mauti pale kupitia kwenye msalaba. Mungu wetu ni mwaminifu kwamba anayetupa kuyaona haya. Kwa nini tumesisitiza kwenye nguvu ya msalaba? Wakati huu wa Kwaresima tunaendelea kutafakari juu ya yale yote ambayo Bwana Yesu alitutendea pale msalabani. Sisi wenyewe hatuwezi tukaishi bila nguvu ya Mungu ambayo ilipatikana pale.
Iwe ni msamaha wa dhambi, iwe ni uponyaji, iwe ni amani, kupata amani kwa vile tunakumbuka kwamba alitushindia pale. Iwe ni kuponyaji, tunapokaa tunakaa kumwomba Mungu kwa ajili ya uponyaji, au ni katika kutafakari juu ya maisha yetu katika maeneo mbalimbali, kwenye familia, kwenye uchumi, kote tunaona kwamba tunakimbilia pale ambapo Mungu kwako wewe Yesu Kristo tunapata ushindi. Kwa hiyo kwa neno hili ambalo neno li hai, tunaweza kuangalia na kutafakari kwamba nguvu hii sio tu katika kutubu ikaishia hapo. Hapana, tunahitaji kutembea na nguvu ya msalaba, ili kila wakati tunapoona tunatenda dhambi, tunaye mwombezi, tunaye mtetezi, tunaye mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo neno la msalaba ni nguvu ya Mungu katika maisha yetu, hata ikiwa kwa wengine inaonekana ni upuuzi, lakini sisi tumng'ang'anie Yesu Kristo, tung'ang'anie kwamba kupitia msalaba ndipo tu tulipata msamaha, ndipo tu tunahesabiwa haki, ndipo tu kuna uponyaji wetu. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresima tuendelee kutafakari hayo ili tuweze kusonga mbele katika safari yetu hii ya kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaacha sehemu ya kipindi ili tuweze kuchangia, maana ni haya ambayo nilikuwa nimepewa kuyasema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni nirudishe kipindi. Ngoja niombe kwanza. Kwani kwa mwana kondoo Yesu damu hiyo imenisafisha, utukutu. Basi nitamshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja mbele zako.